Mfungue kwa utukufu wa jina lako. Fungue kwa utukufu wa jina lako. Hichi kitu kilichokaa kooni, hichi kitu kilichokaa kooni ninakiondoa sai. Tazama, ni majira mengine ya kujifunza neno lako. Ninaomba haraka huyu pepo aliyekaa kwenye hili koo, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pigwa kila sadaka iliyotolewa kwa ajili yake na ivuruga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Aongee sasa kwa damu ya Yesu. Mpe maji. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Toa sauti kwa jina la Yesu. Toa sauti kwa jina la Yesu. Toa sauti kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Jesus. Asante Yesu. Free. Sasa nataka upige kelele ya mwisho ewe pepo. Yesu alisema ewe pepo wa ububu mtoke mtu huyu. Nitakapokuwekea mikono unapiga kelele ya mwisho na unarudi ulikotokea. Na kama uliingia kwa njia moja, nataka nikuonyeshe kuwa unaweza kutawanyika kwa njia saba. Huu mkono uwe na moto. Jesus Father, Holy Ghost, Mantebo Power, Ribos. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele ya mwisho. Ya mwisho kelele piga. Pepo wa bubu mtoke mtu huyu na utarudi tena. Mwache. Mwache uone kinachotokea. Mwache. Mwache. Mzingireni, kuna kitu tayari. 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 Aha. Changanyikiwa, changanyikiwa. Changanyikiwa, changanyikiwa. Changanyikiwa. Changanyikiwa, changanyikiwa. Changanyikiwa, changanyikiwa. Changanyikiwa jinsi unavyosumbuka. Changanyikiwa ndio wewe mchawi, wewe unapokea hiyo roho ya ububu. Changanyikiwa, changanyikiwa, changanyikiwa. Mwache. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Ah. Yeah. Unaona mama yake analia. Unaona huyu ni mama mkwe. Nani angewasaidia kama sio Yesu? Nani angewasaidia kama sio Yesu? Unaona Mungu anaweza kufanya vitu vya ajabu. Amen. Jesus. Amen. Amen. Jesus. Na Mungu anaipenda hii familia. Huyu mama alikuwa anatembea mbele anaona jeneza. Anasema alikuwa msukule kama wiki mbili. Baada ya kukanyaga hapa tu siku ya kwanza nilipomwombea, Mungu alimfungua, ile roho ikamtoka. Na mpaka sasa unaona anasema nilikuwa msukule hivi. Kila anapotembea alikuwa anaona jeneza mbele. Mbele ya macho. Yaani wewe wakati unaona vizuri, yeye alikuwa anaona jeneza. Sasa bado ile roho ya uonezi imeenda kwa mkwe wake. Mume wake kanipigia simu amechanganyikiwa, nikamwambia usichanganyikiwe. Yupo Yesu. Yupo Yesu. Kama wao wamelipa gharama, sisi damu ya Yesu ni gharama ambayo tayari ilishalipwa, na ni gharama ambayo inanena leo, kesho na hata milele. Ni gharama ambayo Bwana aliingia. So hii ikujengea imani wakati Bwana anapokea utukufu. Waambieni watu, amesema mabubu watasema, mabubu watasema, viwete watatembea. Hata yeye walipomletea mtu aliye bubu alisema ewe pepo wa bubu mtoke mtu huyu. Maanake ni pepo alikaa kwa yule mtu, lakini kwa nguvu za Mungu yule mtu akapona na akaongea kama anavyoongea leo Mariamu. Jesus, glory to God. Mike tafadhali sasa. Yeah, nikawa nasikia sauti. Alikuwa bubu. Kwa mwambie huyo bubu mkono wako uwe moto, apige kelele ya mwisho. Ndio unaona kelele ya mwisho huyu anaongea. Haleluya. Haleluya. Ukaona kama unapigwa shoti. Sasa hivi unajisikiaje? Mwili kama ulikuwa unapigwa shoti. Weka mic vizuri, ongelea. Mwili ulikuwa kama unapigwa shoti. Lakini sasa hivi unajisikia vizuri. Ni hali ya kuchoka.
Sasa huyu ambaye ni mchawi kwenye familia yenu anaenda yeye kuwa bubu, alafu na yeye akatumainia waganga na watumainia, alafu tuone kama watamuokoa. Labda kama hayuko Mungu wa Israeli, lakini kama yuko Mungu ninayemtumikia, akikimbilia kwa waganga atakufa. Labda aende kanisani ili ajue kwamba Mungu anaweza. Haleluya! Pigie Yesu makofi mengi. Mungu akubariki sana. Kakae mwanangu. Shetani mpumbavu. Hebu sema shetani mpumbavu.